Dankwa chuku chukumba. Ezemwo. Ama kweli mzee wangu,
Hey,
nilifikiria vyema nilete chombo changu irudi ndani ili kwanza uingie, kwa kuwa iko na kazi spesheli, kazi na ambayo inapaswa kukamilisha, na ndiposa nikajua kwamba mkigongana nayo pale mlangoni inaweza ikakufanya mbaya, kwa kuwa haina roho sasa hivi,
imeisha.
Haina roho, imekauka kama nyoka, haina roho. Ngadangadankwa ezemwowan. Unaona jinsi na ambavyo imekauka, ama nikuonyeshe?
Imekauka. Ah, nimeona.
Umeona?
Eh.
Utaki nikuonyeshe?
Ah, nimeona.
Nipige mapanga le.
Ah, pa, nimeona.
Umeona?
Eh. Ah, we ni hatari sana.
Ah, umeona?
Eh.
Wewe mzee, kuja polepole.
Mzee wa mababu. Niko pole pole.
Naam, mababu wanaweza kasirika kupiga na radi.
Ndio. Ni kweli.
Ama kweli umepata leo hii, nimefurahia.
Hii ni hatari.
Naam, nenda, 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 ngada ngada nkwa ezemmo.
Ezemo.
Naam.
Na akienda hivyo angushe hilo alilo nalo kwa mkono.
La, haiwezi ikaanguka hilo, liko na manguvu.
Hiyo iko na nguvu mingi sana.
Na je, akianguka?
Akianguka ye mwenyewe hawezi.
Hawezi anguka.
Ezemmo
Ako hivi.
Na akisikia njaa?
Akisikia njaa chakula yake itatoka juu Automatically, wazungu walisema.
Inaingianga tu yenyewe. Tena asikii kiu.
Hata usijali wewe, tayari kushamleta sasa hivi, yote iliyobaki niachie mimi Ezemoa. Mzee wangu,
Ndio mzee wa mababu.
umefanya vyema kuja kunitembelea.
Niulize swali.
Uliza, ndakujibu.
Sasa huyu pia ni wetu
Wenyu na nani?
Na wewe?
La, huyu ni wangu, akaletwa kwangu na mababu wenyewe.
Oh, huyu ni mchakasi wako.
Na huyu ndiye mashinari mgeni.
Kweli. Ehe.
Huyu ana nguvu, usimwangalie hivi hivi.
Lakini mzee
Wajua, asubiri. Wajua
sijajua.
Mwanamke ndiyo chombo na ambacho ni kizuri tena zaidi kwa maisha ya mwanaume.
Kama nyama choma.
Naam, lakini kumbuka hicho kitu kizuri na kitu kitamu ndicho na ambacho kinaweza kikamwangamiza mwanamume kwa masekundi. Shaelewa?
Nyama choma ukikula inaweza kuangamisha.
Ama kweli mzee wangu, usiwe mpumbavu. Nyama choma kwa kuwa watu wengi wanaipenda, na si watu tu, mpaka wanyama. Kimwangalia simba hawezi akakula nyasi, kimwangalia fisi naye haoni nyama macho mbili. Yeye ni kama Chisaka na Ibra na Rafu, hawaoni chakula macho ngapi?
Mawili. Lakini unajua Chisaka akikuja hapa na Rafu watakunyang'anya.
Na hiyo ndiyo na ambavyo nilikuwa nahitaji,
Wakuje
waje waninyang'anye, watafute kifo chao wao wenyewe.
wasambaratishe
Mimi ni Ezemo. Ama kweli mzee wangu, nielezee.
Ah, ni kweli kabisa. Kweli kabisa.
Umekuja hapa kwa dharura gani?
Mimi nimekuja hapa, acha nikwambie.
Niambie.
Hata nashangaa sana kuona wewe vile sauti yako imerudi.
Ah, Ezemo, nilirudi kwa mababu.
Unajua wakati ule vile tulikuwa kufanya kazi na wewe, ulikuwa umenyongwa kabisa na
Naam, nimenyauka nikanyauka nyaunyau.
mpaka sauti ikaenda.
Naam.
Si uliona nilikusaidia nikakufuruta huku, shingo yako ilikuwa imeenda.
Ezemo, yani clone karibu waniangamize, lakini nilienda nikachemshwa kwenye chungu. Sasa hivi nilimfungia alafu
Wacha nikwambie, unajua nini?
Sijui nielezee, lakini najua ni venye tu unapenda udaku, lakini nielezee.
Wacha nikwambie za mababu.
Eleze.
Wewe tunapendana sana.
Hatupendani. Unanipenda kwa kuwa mimi nakufanyia kazi yako, ila mimi sipendi kabisa katu, yaani sina moyo wa kupenda. Lakini nielezee.
Mzee wa mababu. Mimi vile nilikuja niko na tuna jambo moja nataka nikwambie.
Lakini tayari umezungumza maneno chungu nzima, lakini kilokuleta hapa ni jambo moja kimoja tu. Haya basi nielezee, iko tu kimoja.
Unajua ile mzee Amos?
Namjua, namfahamu.
Namfahamu vizuri.
Naam, namuelewa.
Ni nini kwako?
Mzee Amos ni mfanyakazi wangu, alikuja hapa ili nikaweze kumpa usaidizi.
Wacha nikwambie,
Nielezee.
Kuanzia saa hii,
Kuanzia sasa hivi,
ukikutana tu na mzee Amos, anatafuta njia ya kumaliza wewe.
Eh? Wasema nini?
Mzee Amos nakwambia. Hey, mzee wa mababu.
We mzee, Mzee njoo hapa, njoo. Umekuja kunitania?
Sio kutania. Mzee Amos mfanyikazi wako. Umesema mfanyikazi wako.
Naam.
Hey.
Ngoja wewe.
Unaisha. Anataka amejifanya kuwa sasa yeye ndio mzee wa mababu na amechukua ati vile wewe unatibu watu na vile wacha hata niende tu.
Usiende popote, njoo hapa, simama papo hapo, ama nikugeuze kuku wewe.
Ukinigeuza kuku utajuaje?
Na wewe umejuaje maneno hii?
Mimi nimekuwa kwa mzee Amos nikamuona tu,
Kisha kumuona ukajijazia maneno haya yote.
Wacha. Mzee Amos aliniambia nikuje nikuambie, usipochunga wewe unalamba mchanga.
Sasa muona no wanga danga dangu chuku chukumba. Mimi mzee Amos anajaribu kusema kwamba anaweza kanilambisha mchanga.
Utalamba mchanga. Mimi nakwambia.
Mzee, acha nikueleze. Hakuna binadamu yoyote anaweza akashindana na mimi. Mimi ni Ezemo
Mzee Amos anataka kumaliza mzee wa mababu huyu.
Mzee, na kwa nini unakuja hapa kuniambia kama alikuwa anaongea na wewe ama kweli ilikuwa ni mpango wenu nyinyi nyote wawili ama?
Hiyo nashangaa. Kama ingekuwa mpango yetu na sisi na yeye, singekuja hapa. Najua wewe ungeniangamiza kitambo, lakini so uliona nimekuja, na pia vile nilikuwa nakuja ulinijua tu vyenye nilikuwa natembea nikikuja.
Ama kweli.
Alafu vyenye uliambia ile kloni yako isitoke kabla sijaingia juu, ningekutana naye niumize. Lakini naye mzee Amos anakuendea kichini chini, anataka kutegua.
Ezemo ngadanga dankwa ezemo nanowa.
Mimi nikikwambia na unanitusitusi tu ati niko na tumbo kubwa, ati nimemeza mafyura, ati nini.
Ama kweli mzee wangu, kumbe sio utumbo tu ndio ambao umebeba katika huu mwili.
Ah, sio hiyo peke yake.
Kumbe pia akili unao, lakini unautumia kidogo kidogo ili usiishe. Ama kweli nimeona umefanya kazi nzuri,
Ndio.
Lakini kumbuka, watu wote waliojaribu kubishana na mimi, wengine ni wenda wazimu,
Na
wengine waliaga dunia.
Mzee Mababu, nikuulize swali.
Naam. Ndakujibu.
Unaweza fanyaje uangamize huyu Amos? Juu akili yake naona hata alale anasumbukana tu, hata anataka kumaliza mzee wa mababu. Hata mimi ilinishangaza nikahangaika sana.
Ngadanga dankwa chuku chukumba. Eze muona no.
Nimegharamika kuja hapa kwako kueleza haya yote.
Brr, eze munga danga dankwa. Ama kweli si yeye tu. Chisaka alijaribu kuniangamiza, alipotelea pote nga.
Ni bahati yake tu alipatikana nusu akiwa karibu kufa.
Na pia Rafael alikuwa nakutafuta.
Rafa alinijaribu naye aliona cha mtema kuni, ila sasa hivi chuma chake kimotoni.
Mzee mababu, inaonekana umeumwa na tumbo sana mpaka ukakaa chini.
La, nimekuja karibu na mizimu ili waweze kunipa ufahamu, ili waweze kunipa mwelekeo, ili nisifanye tu mambo kwa kuwa nina hasira. Wajua mimi huwa sikasiriki.
Ama unataka kuhara mzee Amos?
Mzee, naona ama kweli umeanza kuwa mpumbavu, umeanza kuwa mshenzi, umechukua upole wangu kuwa unyonge.
Sio hivyo, sio hivyo.
Hata nikuambie, ukinijaribu mzee, ukinijaribu mzee, sasa hivi nimekasirika, ndakugeuza mbuzi wewe mzee, ndakugeuza mbuzi.
Niambie. Mimi sikujaribu. Eh. Wewe hasira yako inaishia kwangu. Tafuta Amos, tafuta Amos wewe. Amos anakumaliza.
Kumbavu ngadanga dankwa.
Mimi nimekuja kuerefusha ukue chonjo na Amos. Wewe sasa umesikia
Malkia njoo. Ama kweli miungu alifanya vyema kukuleta. Sasa kazi yako imepatikana sasa hivi. Umesikia kuna mzee mrefu mjinga mpumbavu asiyekuwa na akili, mzee asiyejua kufikiria, ajue ya kwamba akitaka kumua mtu anafumba mdomo wake. Mzee ambaye anawashwa na maneno ni kama mtu anayesikia kuendesha. Mzee huyo amejichimbia kaburi, ameniendea mimi kinyume, na hakuna yoyote yule amewahi kuniendea mimi kinyume akabaki vivyo hivyo. Sasa hivi nimerudi na lazima niwaonyeshe hawa watu mimi ukinivuka, yani ukivuka mstari utapatana na kifo chako, utakiona cha mtema kuni. Ama kweli wameona simba akiwa amenyeshewa akadhani ni paka, si ndio? Amedhania kwamba mimi ni wale vikaragosi ambavyo anavitumia, ajui ya kwamba mimi ni Ezemo.
mzee mababu, mzee mababu,
Zungumza na kusikiliza,
utafanyaje huyu Amos basi?
hato usijali, mimi nina malkia ameletwa na mababu kutolewa nchi Nigeria.
Huyu Malikia ndiye atamalizana na mzee Amos.
Tulia mzee, kazi yako ni kutulia, nami nakuelezea, usiwe na kimbelembele, usiwe mpumbavu mzee, kumbavu.
Mimi siko na kimbelembele, niko na kinyumanyuma.
Ama kweli mzee, ukizidi kuzungumza nami hasira nazidi kunipanda, nawe ndakugeuza kuku
Au usinigeuze kuku.
mzee, ndakugeuza kuku. Kwanza kuku wa kike.
Mnaweza kunifanya kitoweo bwana.
Mzee, chungana na mimi sasa hivi, damu imechemka. Chungana na mimi mzee.
Damu ikichemuka, angalia huyo mwenye umeletewa Malikia.
Mzee, ama kweli wewe ni kumbavu.
Mchemshane na yeye, lakini sio mimi.
Malkia, kazi yako basi na imepatikana kwa wakati na ambao unastahili, kwa wakati na ambao unafaa. Ama kweli mbiu ya mgambo ikilia lazima kuwe na jambo, na ndiposa nikakuelezea urudi, kwa kuwa niliona huyu mzee akija hapa basi naye huwa anaumbea, shaelewa.
Haya, sema mimi niko na uombea.
Nikajua yeye ana mdomo, lazima tu kuwe na jambo na ambayo inamuwasha, akaja hapa ili kunielezea.
Sema mimi niko na uombea. Wacha nikaende zangu basi, kama mnaona niko na uombea.
Mzee tulia, ama unataka kwenda kumwelezea mzee Amos mipango yangu?
Hapana, siwezi kwenda.
Ndio sababu nimekuja kueleza, siwezi kuenda.
Na baada ya hii ni lazima nitakuzawadi kwa kazi nzuri na ambayo umeifanya.
Asante sana, Asante sana babu.
Malkia! Damu inachemka, na damu ikichemka tunapaswa kupewa damu ingine ili tukaweze kuituliza nayo. Shaelewa? Ama kweli haba na haba.
Ujaza kubaba.
Sikubaba, kibaba mzee.
Oho.
Kumbavu.
Aha.
Sasa iko hivi Malkia, utavaa nguo vya kupendeza, nguo ya kuvutia.
Mzaa mababu ni
Ngoja tulia mzee.
Ngoja kwanza. Pia mimi nitakuwa mmoja wako kwa watumishi wako hapa, niwe nikikuchunguzia hali hapa.
Mzee, tamaa ilimuua fisi.
Sasa tamaa ni
Tamaa ilimuua fisi. Tulia, zawadi yako inakuja. Tulia Malkia. Huyo mzee Amos amevuka mipaka, na ama kweli ni lazima tumfunze adabu. Shaelewa? Vile na ambavyo nilikuelezea, ni lazima utavalia mavazi ya kupendeza. Shaelewa? Mavazi ya kuvutia, kwa kuwa humu duniani hakuna mwanamume yoyote amewahi ona mtoto mbwato mbwato, mtoto ombweledes, mtoto mwa akipita akashindwa kukifuata. Shaelewa? Mtoto ameiva hivu hivu.
Ndio huyu.
Mzee tulia, si uko na mke?
Sina.
Nilijua,
Si alikufa.
lakini sikupi huyu, huyu hutomuoa kumbavu zako.
Ah, ambia ambia wazee wako waniletee malkia.
Eze muoa. Mzee.